Labda umesha kujiuliza hivi kwa nini msanii Harmonize licha kutopostiwa na Wasafi TV pia kuzungumziwa na Wasafi FM, lakini bado anaendelea kukimbiza kana namba kubwa katika mtandao wa YouTube, huku ngoma yake kati yake yeye na Tundaman ikishikilia namba 1. Kabla ya msanii Rayvanny kutotoa official video ya I Miss You, aliweza kupata promotion kubwa sana kupitia media kubwa hapa Bongo ya Wasafi. Licha ya hivyo, bado kazi ni kubwa sana ya kumshusha msanii Harmonize. Mashabiki wa msanii Harmonize wanasema kwamba mziki mzuri wenyewe unajiuza na haina haja ya kufanyia promotion kubwa sana, huku wengine wakisema kwamba kwa sasa msanii Harmonize ndiye msanii mkubwa hapa Bongo, na sio Bongo, pia nje ya Bongo. Wewe una lipi la kusema? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Thank you.